Hapa ni kando kando ya kingo ya ziwa Kanyaboli. Maji yanayotoka katika ziwa hilo sasa yanaelekea katika bwawa Yala na kisha ziwa Victoria.
When water was not passing through that outlet, because it brought some residues and blocked the culvert. So the lake got a lot of water and was filled to the point. That's why it got broken behind us here.
Wakulima na wavuvi wanakumbwa na changamoto chungu nzima zinazowazuia kutekeleza shughuli zao za kila siku.
Wa vijana wa mama, hii samaki ilikuwa inawasaidia kabisa, na sasa samaki imeenda yote baka na maji.
Kama umetoka nyumbani huko kukuja hapa kutega samaki, hiyo samaki anasaidia mimi na watoto yangu yote kwa nyumba.
Hiyo ndio inaziba ukiweka mawe.
Hakuna masika yasiyokuwa na mbu, na hivyo inahofiwa ugonjwa wa malaria huenda ukaongezeka.
Dawa za mbu twataka, neti twataka.
Akizungumza katika kingo zilizoporomoka, gavana wa Busia Daktari Paul Otuoma ametaka ukarabati wa maboma ya kuzuia maji uanze mara moja ili kudhibiti mkondo huo wa maji kutoka ziwani.
Nearly two wards have been submerged underwater. Schools, farms, they are all underwater.
Chakula, mahindi ambayo tayari imeanza kuweka na maharagwe ambayo imekomaa yote imefunikwa.
Licha ya juhudi za serikali, wakazi wanasema iwapo serikali ya kaunti ingewapa sikio walipolalamika mbeleni, janga hili halingetokea. Ben Kirera, K24, Nairobi.